Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Umoja wa Bunge la Wanawake wa Afrika umetembelea mpaka wa Namanga unaotenganisha nchi ya Tanzania na Kenya, wakiwa na lengo la kuzungumza na wanawake wafanyabiashara mpakani pamoja na kuangazia changamoto wanazokumbana nazo katika kufanya biashara za kuvuka mipaka. Katika ziara hiyo, wabunge hao wametoa wito wa kuwepo kwa mshikamano wa kikanda sambamba na jitihada za kutunga sera na sheria rafiki zitakazowezesha wanawake kufanya biashara kwa uhuru na usalama na ufanisi zaidi. Veronica Nduva ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na hapa anasema.
Kwa hivyo ningependa kusema vile tumeambiwa na viongozi wa Bunge la Jumuiya la Afrika Mashariki, hao viongozi vile mnavyosikia wako kila boda, wanashughulikia masuala ya mama, kwa sababu 60% ya biashara ya boda inatekeleza na wamama, na wamama ndio wameshikilia uchumi. Sisi tunajua kidogo kidogo hujaza nini, ndio hivyo sasa. Unapata wamama hao wako na biashara ambazo zinaonekana ndio ndogo, lakini hao wamama jioni wakitoka hapo wanaenda kununua nyama, wanaenda kukununulia sare ya shule, wanaenda kutengeneza nyumba pahali, wanashonesha nguo ya harusi, wanatuma pesa kwa mama nyumbani, wanatuma pesa za shule za kulipa, wanashikilia uchumi. Kwa hivyo sisi kama Jumuiya ya Afrika Mashariki tuko hapa. Hiyo jumuiya inaendeleza kwa sababu ya ushuru wako wewe mama. Ile pesa kodi unatozwa kule sokoni kidogo kidogo ndio inachangia, inatuma wale viongozi kuja kwenye jumuiya. Jumuiya iliundwa kwa nini? Kwa sababu tunajua kihistoria sisi ni watu wa moja. Nimekutana pale Wamasai wakaimba, tukakuja huku tena Wamasai wakaimba, nikajiuliza tofauti iko wapi? Kunayo tofauti kweli? Hamna, si ndio? Sasa zile mipaka zilichorwa na wale ambao walikuwa wametushika ukoloni, lakini sisi tu watu wa moja. Kwa hivyo nia ya jumuiya ni kuhakikisha tumeshikana kama watu wa moja. Tukiungana sisi sote nchi 8 tuko milioni 300. Hiyo ni soko kubwa sana, ndio maana tunafanya hii mambo unaona ya boda. Lakini zaidi ya hayo, hawa viongozi wamekuja kuwasikiliza ni nini haswa ni changamoto ambayo mnapata katika zile ziada zenu. Najua hapa kuna small medium enterprise scale, we have the women traders, we have all those things. Tumesikiza na maofisa wangu, tumeambiwa mara hamuelewi lugha, hamuelewi form zinabadilishwa, hamwambiwi nini kipya, ama mnasema wale maofisa wa customs saa zingine hawatekelezi vile mmeambiwa sheria inasema. Lakini maana tumekuja na hao maofisa wa forodha wasikie kutoka kwenu, kwa sababu yale mambo mnawaambia saa zingine hawezi wafikia. So ndio unasikia mgeni njoo, mwenyeji afanye nini? Apone. Kwa hivyo leo tutawapea ile nafasi ya kuzungumza.
Sanet Lembeka, mimi ni secretary wa Osinandi Women Group, tunauza ushanga hapa Namanga upande wa Kenya. Kuelimisha kufanya biashara huru kwa soko la Afrika Mashariki. Maana tunafunzwa, tunajua jinsi ya kuvuka kwenda boda ingine kuuza na kufanya biashara yoyote, sio ya ushanga peke yake. Faida tuliyo nayo pia ni kuwa pamoja na jengo la KRA. Hiyo ndo faida kubwa tuko nayo, maana tunakaa tunashirikiana pamoja na wao na wanatupa hapa tukae, tunauza na uhuru, hatusumbuliwi. Hiyo ndo faida.
Kwa majina yangu ni Mary Kereto, Chairlady ya wamama ya Ushanga, na tunashukuru kwa siku ya leo kwa kuwa mumekuja kututembelea, mumekuja kuona vile tunaendelea, na pia mumekuja kuona ile changamoto ambayo tunaipitia. Sisi kama wamama, hii kazi tumefanya siku nyingi sana, ni kazi ambayo tumelea naye watoto. Kwa hivyo tunapitia changamoto ambayo tunaumia kwa sababu hatuna shells. Hiyo shell kama vile mwenzangu alisema, sisi hatuna shells, lakini ile kitu naweza kuongezea pia hatuna soko. Unajua naye hizi vitu tunashona itakuwa mzuri tukipata soko ya kwenda kuuza hii vitu.
Maana hapa siku hizi hakuna biashara mingi, lakini tunashukuru Mungu maana ili kidogo tunafanya tunauza kidogo na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kupata hiyo kidogo. Lakini jukumu la kweli kabisa mtutafutie soko. Kama nyinyi ni watu ambaye mnafanya kazi ya hii serikali ya East Africa, tunaomba mtutafutie soko ya kwenda kuuza. Sasa sisi tukikuta kama wewe ni mwanaume, tunakuongelesha vizuri lugha ya biashara, tunasema hii nunua, pelekea mama zawadi. Unaweza sema mimi sina mama, lakini tunakuambia tupeleka zawadi, peleka nyumbani. Hata kama ni ya mama ambaye amekuzaa, pelekea zawadi. Kama ni wa watoto wadogo, pelekea zawadi. Kwa hivyo sisi tunasema hata kama wewe ni mwanaume, tunakukaribisha kwa hii soko yetu. Karibu ununue, tushike mkono tununue hii shanga ambayo tunaiuza. Unajua unawapelekea wamama. Kwa hivyo tunasema karibuni hata wasee, maana hata hii kazi tunafanya tunawafanyia watoto wenyu. Sisi hatufanyi kazi hii peke yetu, tunafanya na tuko na wasee ambayo tunawalelea hao watoto. Kwa hivyo hata mzee akipita, karibu nunua.
Ninaitwa Fanis Mandina. Mimi ni mfanyabiashara wa East African Community. Tunaomba tujengewe shedi kwa ajili ya biashara, ni kwa sababu ya mama kuhangaika kwa sababu ya jua pamoja na mvua. Wakati mwingi wakati kunaponyesha tunakosa mahali ya kuingia pamoja na watoto wetu, na pia hata mahali ya kunyonyeshea watoto wadogo tunakosa. Kwa hivyo tunaomba tujengewe shedi ili tukapate hata ku display vitu zetu, na inakuwa ni rahisi kwetu kufanya biashara. Zinatusaidia sana kwa sababu mama ni jeshi kubwa. Mama ndio ana majukumu mengi, hasa zaidi katika jamii yetu ya Masaini. Mama ndio alitwikwa mzigo yote, watoto, baba, shule, chakula, inategemea mama. Ushirikiano wetu uko salama. Sisi tunaweza vuka kwenda Tanzania kwenda kuuza shanga zetu pale kwa One Border Post, na hata Watanzania wanavuka wanakuja kuuza huku kwetu. Kwa hivyo ushirikiano wetu uko sawa, hatuna shida na wao, na wao hawana shida nasi.
Mkutano huu umeweka msingi wa ushirikiano wa kikanda kwa wanawake na kuwawezesha wanawake kiuchumi na kuhakikisha wanafaidika kikamilifu na fursa zilizopo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu, wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative.
Wakawa
Mstari huu mmoja.
Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa dokta wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.